Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sarah, wanasema ni kiboko ya Zuchu mpya. Watu bwana, popote ambapo zinapatikana popote ambapo anatokea mtu ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, basi matatizo yote, shida zote, waga anatupiwa Zuchu, maneno yote mabaya waga anatupiwa Zuchu. Ilitokea kwa Fantana, tukamwona Diamond Platnumz amekisi na Fantana na nini, watu wakaanza kumshambulia sana Zuchu. Ikatokea kwa Zari the Boss Lady kushikana mkono na Diamond Platnumz na kushuti ile video, watu wakaanza kumshambulia Zuchu. Tanasha akija Tanzania, watu wanaanza kumshambulia Zuchu. Sasa hivi Sarah kupandishwa jukwani, tayari watu wanaanza kumshambulia Zuchu. Wanasema Sarah ndo kiboko ya Zuchu. Unaona bwana, kwa sababu sasa hivi ndo anafuatiliwa sana na watu wanasema inabidi Sarah bwana ajitahidi kweli kweli aweze kumnasa Simba ili Zuchu sasa hivi kwa vile ametengana na Diamond Platnumz, basi nafasi au jimbo liko wazi, manake Sarah anaweza akafanya kitu, wanampampu kweli kweli. Sasa sijui itawezekana, sijui la, lakini sidhani hawa ni maex, japo watu wanasema kwamba sasa hivi wanakulana kisirisiri chini kwa chini. Ndo skendo ambazo zipo kwamba bwana, kwa sababu Diamond Platnumz alisema kwamba huyu ndo mwanadada ambaye nilimpenda sana, lakini tukaja tukapigana matukio tukaachana. Diamond Platnumz akasema lakini nilimtafuta, tukakaa chini tukamaliza. Kwa hivyo baada tu ya kuwa amesema hivyo, manake watu wakaanza kuhisi kwamba au watu wakahisi kwamba inawezekana kutafuta wakamaliza, manake ni kwamba wakaanza kurana tena kisirisiri. Unaona bwana, kwa sababu watu wanaamini Diamond Platnumz bwana aweza akaacha mali hasa akishaipenda. Haya, hapa kuna picha ambayo ameweza kuiposti mwanadada Sarah kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, huku akiwa anasikiliza wimbo wa Komasava wa kwake Diamond Platnumz. Wimbo ambao manake hapa ni kama ana support kazi za mwanaume wake, ana support kazi za mwanaume wake wa zamani jamani, sio wa sasa hivi, kazi za ex wake. Manake huyu mwanadada Sarah alisema anamwombea Diamond Platnumz apate mafanikio makubwa zaidi, manake kwa kufanya hivi kusupport basi ndo anazidi kumfanya kweli hayo mafanikio ayapate zaidi. Hiki kitu kimefurahisha watu wengi sana kuona bwana Sarah kumbe muda mwingine anakuwa anasikiliza hizi ngoma za kwake Diamond Platnumz. Unaona bwana, na kuzisupport kama hivyo, kwa sababu sasa hivi Sarah amesha ingia katika ulimwengu wa ustaa. Sasa hivi watu wanamwambia kwamba si yule ambaye labda alikuwa akijiachia na nini. Sasa hivi kidogo anatakiwa ajiwekee mipaka kwa sababu tayari ni mtu maarufu. Kutajwa tu na Diamond Platnumz, kupandishwa tu pale tayari maisha yake yamebadilika. Sasa hivi manake ni mmoja kati ya watu maarufu. Manake hata kama akipata tatizo, akihitaji msaada, watu wanamfahamu kwamba bwana huyu ni Sarah yule mwanamke ex wa kwake Diamond Platnumz. Unaona bwana. Kwa hivyo ndio hivyo. Huyu hapa nataka niwapitishe hapo kwenye comment mbili tatu. Huyu hapa akaja akasema
So beautiful. Huyu akaja akasema I love you. Kwa sasa kwamba nikupende na mimi uniumize nianze kuimba. So huyu hapa anamwambia eti Sarah, na mimi nikupende uniumize then nianze kuimba. Maana yake inawezekana ndio ikawa mchongo huo wa kutoka kimaisha. Huyu akaja akasema kwamba Sarah wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema una nyota ya kupendwa sana dada, ila posti biashara yako ufanye life yako kabla hatujakusahau. Kasa kwamba mimi nakupenda sana kipenzi, hata ukinyoa upara. Yakaja akasema pesa ni sabuni ya roho ise. Look how you are glowing now. Yakaja akasema pia kwamba beautiful Sarah. Yakaja akasema awe, acha kujiedit sana Sarah. Yakaja akasema nenda akamwambie. Kwa sababu kwamba ila wewe dada bwana wewe.
Kwa sababu kwamba tangaza biashara zako tukuungishe kabla hatujakusahau Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba hata kama huna pesa kujenga lakini unamiliki kiwanja ni muhimu sana. Kiwanja kinachouzwa milioni 4 kwamba hata kama hauna pesa kujenga lakini ni kumiliki kiwanja ni muhimu sana. Kiwanja kinachouzwa milioni 4 leo, baada ya miaka 4 unaweza kuuza milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo hata kama huna pesa ya ujenzi kwa sasa, jitahidi umiliki kiwanja safi, itapendeza. Yakaja akasema Sara cha upore, Sara umeedit mkono mpaka umepinda jamani. Yakaja akasema Sara you are so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba anza kuposti biashara kipenzi changu, post your business too dear. Anasema kwamba ili upate wateja. So maana yake hapo watu wengi wanamshauri Sara hivyo aposti na biashara zake, asikae bila kuposti biashara. Kwa sababu kwamba wasokujua watapata tabu, mtu mpole na mwenye huruma, tunakupenda sana. Yakaja akasema kwamba ex anatakiwa awe na pesa, anakusahau then anakuja kukusaidia, sio ex hana kwamba hatumwambie nimekuja ya soda, kwamba ninakuja nipe ya soda na kublock. Anasema kwamba sio akili zangu haki. Na mwingine pia akaja akasema dear Sara, you look way better without makeup. Akaja akasema edit imezidi sasa jamani. Huyu akaja akasema Beyonce wa Mondi, kwa sababu kwamba kwanza yeye hautaki huo star, mbona mwanzo hamkumjua? Anasema kaa nazo nywele zako hata ukipenda mwaka mzima, achana na hao wanaoharibu pesa. Siku tatu mtu nywele kaduka laki tayari kashafumua.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.